We repent, read the word, pray, attend worship, fellowship with other believers, obey God and do good, we are feeding the good wolf, the Spirit. As the Spirit gains strength, it subdues the flesh and becomes victorious over it.
Hata hivyo, wakati tutatubu na tusome neno la Mungu na tuombe maombi ya bidii na tushiriki ibada zote, na kisha wakati waumini wengine wamekusanyika ushirika, na sisi pia tujumuike pale, na zaidi ya ile tuwe wa kutii Mungu na kutenda mema. Matendo hayo yote yatakuwa ni kama unalisha mbwa mwitu yule mzuri ambaye anaitwa Roho, na kwa kufanya vile Roho atapata nguvu, atatawala mwili na atakuwa mshindi dhidi ya mwili.
Depending on which side we feed, our entire life changes.
Sasa ni kulingana na unalisha upande gani, maisha yako yote yatabadilika.
If the flesh and spirit each take up about 50% of our heart, we can already say that person has a fairly mature faith. The battle will be evenly matched. Still, such a person is a commendable believer.
Kama mwili na roho zote zitachukua 50% ya moyo wako, moja nusu, ingine nusu, basi tunaweza sema na tunaweza ona tayari mtu kama huyo ni mtu ambaye ako na imani iliyokomaa, lakini iliyokomaa kiasi, si vile kiasi. Na pale vita vitakuwa na usawa wa nguvu pande zote mbili, lakini bado mtu kama huyo ni muumini bora wa kuigwa.
If the spirit occupies 70%, then one becomes a mature and excellent believer. And when the spirit completely takes over 100%, then means Christ fully dwells in that heart, and there is a perfect victory.
Lakini kama roho itabeba 70% ya moyo wako, basi umefanyika muumini aliyekomaa na aliye bora zaidi. Na kisha roho yako kama itamiliki sasa moyo wako yote 100%, basi ni kumaanisha sasa Kristo amedumu ndani ya moyo wako kikamilifu, na pale unapata ushindi, si ushindi mdogo, ushindi mkamilifu.
Therefore, the life of faith is about helping the spirit grow stronger so that the flesh becomes weaker, letting the Holy Spirit occupy more of our heart to drive out evil spirits and allowing Jesus Christ to become the master while we become his servants, stewards, and workers. This is how faith matures.
Kwa hivyo tukisema maisha ya imani inamaanisha ni kule kusaidia roho yako ipate nguvu zaidi, ndio kwamba mwili nayo idhoofike zaidi, na kisha roho iachilie Roho Mtakatifu amiliki wingi wa mioyo yetu na afukuze nje roho zote chafu na maovu, na kwa kufanya vile atakuwa nakubali Yesu Kristo kuwa Bwana wetu, na pale na sisi tutakuwa watumishi wake, mawakili wake, wasimamizi wake, wafanyikazi wake. Hivi ndivyo imani inapaswa kukomaa.
Philippians chapter 1 verse 20 to 21 says, I eagerly expect and hope that I will in no way be ashamed, but will have sufficient courage so that now as always Christ will be exalted in my body, whether by life or by death. For to me, to live is Christ, and to die is gain.
Anasema kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 20 na 21, ninatarajia kwa shauku kubwa na kutumaini kwamba sitaaibika kwa njia yoyote, bali nitakuwa na ujasiri wa kutosha, ili sasa kama wakati mwingine wowote Kristo atukuzwe katika mwili wangu, ikiwa ni kwa kuishi au kwa kufa. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Once we reach this point, we become full Fully mature. Whether I live or die, I will follow Jesus Christ. For to me, to live is Christ, and to die is gain. At this level, the flesh can't even move. The world and the devil have no power.
Ukafika kiwango kama kile, basi ni kumaanisha sasa umekomaa, si ukomavu mdogo, ukomavu mkamilifu. Na pale ndipo una ujasiri wa kusema na imani ya kusema hata kama ni kuishi ama kukufa, mimi nitaishi nikifuata Kristo Yesu. Na itaingiana na vile Paulo amekiri ya kusema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ukafika katika kiwango kama kile, pale mwili haiwezi na haiwezi kutembea kabisa. Dunia na ulimwengu na ibilisi haitakuwa na nguvu hata kidogo dhidi yako.
However, if you live saying, I live partly for the world and partly for heaven, I exist partly in the flesh and partly in the spirit, then you will constantly suffer from inner conflict, struggle, and pain.
Lakini kama utaishi ukijiambia kila wakati, mimi naishi nusu dunia, nusu mbinguni, naishi nusu mwili, nusu roho, basi utabaki pale milele, utaendelea kuteseka, mateso ya migogoro na maumivu na uchungu wa ndani, utazidi kubaki pale ukiteseka.
Even Dwight L. Moody, the world-renowned revivalist from Chicago in America, once felt like this. After he first believed in Jesus, he was full of joy. He evangelized on the street and served fervently. But as time passed, his face grew cold and he left the church and returned to the world.
Mfano mwingine, kuna jamaa anaitwa DL Moody, ni mwinjilisti wa uamsho kutoka Chicago, anajulikana duniani kote. Mara moja alikuwa na hisia kama hizi zile nimeelezea, nusu dunia nusu roho hivyo. Alafu mara ya kwanza ni mtu aliamini Yesu, alikuwa na ujazo wa furaha ndani yake na alifanya uinjilisti barabarani, akatumika kwa bidii kubwa sana na shauku kubwa sana. Na muda ulipozidi kupita, ilifika pahali imani yake ikaanza kuwa baridi, akaacha na kanisa na akarudi duniani.
When he left the church, his heart became heavy and he couldn't bear it. He was told that he needed to pray and receive the Holy Spirit. So he went to the mountain, prayed, and was filled with the Holy Spirit. After receiving the Spirit, his face came alive, and he served like fire. But that too faded with time.
Wakati aliacha kanisa, alikuwa na uzito wa moyo, hangeweza kuivumilia, akatafuta msaada. Na kisha akaambiwa, akashauriwa ya kwamba shida yake hii anahitaji maombi na anahitaji kupokea Roho Mtakatifu. Ndiyo maana akafanya maamuzi, akapanda mlimani, akaenda akaomba, na katika maombi yake kwa kweli alijazwa na Roho Mtakatifu, akapokea Roho Mtakatifu, imani yake ikaanza kuishi tena, akaanza kutumika na akatumika vilivyo kama moto. Lakini shida ni kwamba baadaye tena imani yake ilififia, ikadhoofika baada ya muda kupita.
Then Moody lamented, I must be a rejected man. God did not choose me. That's why I can't maintain my faith.
Pale ndipo Moody sasa akaanza kuomboleza tena, akajiambia, vile naona sasa nimerudi pale pale, mimi ni mtu nimekataliwa, Mungu hakunichagua mimi na hawezi kunichagua, na vile naona mimi siwezi kudumisha imani yangu tena.
But a pastor told him, even the strongest body cannot survive without food. You need food to gain strength.
Lakini yule mchungaji wake bado akamwambia maneno mazito, akamwambia, na ujue hata mwili mzito kiasi gani hauwezi kuishi bila chakula. Unahitaji chakula wewe ndio upate nguvu.
You have been born again as a believer, but you are not eating spiritual food. You need to feed on the Word of God to gain strength to fight the devil. But since you are not feeding on the Word, you have grown weak.
To maintain strong faith, you must read the word and take in the nourishment to grow strong and win.
Ndiyo, umeokoka, umezaliwa upya, wewe ni muumini, lakini haukuli chakula cha kiroho. Unahitaji kula neno la Mungu ndio kwamba upate nguvu za kupigana vita dhidi ya ibilisi na umshinde. Lakini kwa sababu haujilishi kwa neno la Mungu, ndio maana uko mdhaifu namna hii. Ndio kwamba udumishe imani yako iwe yenye nguvu, imekupasa basi usome neno la Mungu na uichukue kama chakula chako, kwa sababu hicho ndicho kitakupa nguvu na kukupa ushindi.
I know that many cancer patients die not just because of the cancer itself, but because of malnutrition. When they get cancer, they lose their appetite and become discouraged, stop eating, lose strength, and become weak. Then when the cancer attacks, they die because their resistance is gone.
Vile najua wagonjwa wengi wa kansa ama saratani huwa hawakufi tu kwa sababu tu ya kansa yenyewe tu peke yake. Wanakufa pia kwa sababu ya upungufu wa lishe bora. Wanapopata kansa, wanapoteza hamu yao ya chakula, appetite wanapoteza, na pale wanakufa moyo, wanaacha kukula, na juu ameacha kukula, anapoteza nguvu, anakuwa mdhaifu. Ndio maana wakati kansa inampiga kila wakati, basi anakufa, si kwa sababu ya kansa yenyewe, lakini kwa sababu ya ukosefu wa kinga ya mwili ilishamuondoka.
Most diseases overcome the body because it has a lost resistance due to malnutrition. So even if it's by force, even if it's unpleasant, one must eat. You must eat to survive. You need strength in your body to have resistance.
Na si kansa peke yake, magonjwa mengi hulemea miili ya watu, si kwa sababu ya ugonjwa wenyewe. Mara mingi unapata ni kwa sababu ulishapoteza kinga yako ya mwili kutokana na ukosefu wa lishe bora, haukuli vizuri. Lakini unafaa ujue ya kwamba katika hali kama ile, hata kama ni kulazimisha, hata kama chakula hakitakupendeza wewe, lazima na sharti ukule. Lazima ukule ndio kwamba uweze kuishi, kwa sababu unahitaji nguvu katika mwili wako, ndio kwamba uwe na kinga ya mwili dhidi ya magonjwa.
Likewise, you must read the Bible. Even if you don't feel like it, even if you don't understand it, read it. Genesis and Exodus are relatively easy. But when you reach Leviticus, it becomes hard to read. Still, read it unconditionally. It all becomes a grace and blessing. Even if it's just one verse, if you read it repeatedly, meditate on it, and memorize it, it becomes a nourishment for your heart and nutrition for your soul.
Basi kwa namna ile ile nayo basi inabidi na tusome Biblia. Hata kama haupendi kusoma Biblia, inabidi na ni lazima usome. Hata kama ni vigumu kuelewa, hata kama ni vigumu kusoma, wewe soma tu. Kitabu cha Mwanzo kinaweza kuwa rahisi, ufike Kutoka rahisi, lakini wengine wanafika kitabu cha Walawi kinakuwa ni chakula kigumu, kikali kabisa, lakini bado imekubidi endelea kusoma tu, hata kama uelewi, endelea tu kusoma, kwa sababu yote mwisho mwisho itafanyika kuwa neema na baraka kwako wewe. Hata kama ni mstari mmoja peke yake, soma na urudie rudie, utafune tafune, fikiria fikiria, tafakari, ikumbuke kila wakati, ndio uifanye kuwa lishe bora kwa moyo wako na lishe bora kwa nafsi yako.
Let us feed our spirit so that it gains strength to subdue the flesh. And like David, may you live a victorious life of faith wherever you go and whatever you do. I bless you in the name of the Lord.
Basi nawahimiza sisi sote tulishe roho zetu ndio kwamba tupate nguvu za kutawala mwili, na kama vile Daudi ukafanya vile, na kutakia uishi maisha ya ushindi katika maisha ya imani popote uendapo, chochote ufanyacho, na wabariki hayo kwa jina la Bwana wetu.
Secondly, we must realize that the life of faith is a battle that has already been won.
Ya pili, yafaa tutambue ya kwamba maisha ya imani ni vita ambavyo tayari vilishashindwa.
Today's passage, verse 1, begins with the words, after this.
Andiko la leo sana sana mstari wa kwanza inaanza kwa maneno ya ikawa baadaye.
After this, David defeated the Philistines and subdued them and took Metheg Ammah from the hand of the Philistines.
Inasema hivi, ikawa baadaye Daudi akawapiga Wafilisti akawashinda. Daudi akautwaa Gathi na vijiji vyake mikononi mwa hao Wafilisti.
The phrase after this refers to the time after God had given David the promise, your house and your kingdom will endure forever before me.
Kauli ile ya kuanzia kusema ikawa baadaye inarejelea wakati ule ambapo Mungu alimpa Daudi ahadi ya kusema na nyumba yako na ufalme wako utadumu milele mbele zangu.
It is said that the 2 Samuel chapter 7 verse 16, your house and your kingdom will endure forever before me, your throne will be established forever.
Hebu tuisome, ni Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 16 ambayo inasema nyumba yako na ufalme wako utadumu milele mbele zangu, kiti chako cha utawala kitaimarishwa milele.
God had fight given David the promise, you will always win wherever you go.
Mungu alikuwa ameshatangulia kupeana ahadi kwa Daudi ya kusema ya kwamba na utapata ushindi popote uendapo.
And the 2 Samuel chapter 7 verse 1, after the king was settled in his palace and the Lord had given him rest from all his enemies around him.
Na kisha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza nayo inasema baada ya mfalme, hapa ni Daudi, baada ya mfalme kuingia rasmi katika jumba lake la kifalme, naye Bwana akiwa amempa amani pande zote kutoka kwa adui zake.
It says that God had already defeated the surrounding enemies in advance, and thus David's kingdom had peace.
Sijui kama umeshikanisha pale, inasema ya kwamba Mungu tayari alikuwa ashashinda maadui waliozunguka pale mapema tayari. Ndiyo maana wakati Daudi aliingia katika ufalme, ufalme wake ulipata amani.
This means that David was so deeply loved by God, and even though he fought many battles, the secret to his victories wherever he went was that he fought battles God had already won.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba Daudi ni mtu alipendwa sana, kwa kina sana alipendwa na Mungu. Ndiyo maana katika vita vyake vyote alishinda vita vyote. Na alishinda kwa sababu gani? Siri ilikuwa ni ushindi wake wote popote alipoenda kupigana vita ulitokezea kwa sababu alipigana vita ambavyo Mungu tayari alikuwa ameshashinda.
Joshua, who succeeded Moses, also had to fight many battles to cross the Jordan and conquer Canaan. But if you read Joshua chapter 1 verse 2 to 4 carefully, God says, I have already defeated the Canaanites for you. Don't worry, just go and take possession.
Angalia pia Yoshua Aliyechukua hatamu za uongozi kutoka kwa Musa, naye pia ndio afike kwenye nchi ya Kanaani na kuiteka, ilibidi apigane vita vingi ya kuvuka Yordani na mengine pale katikati. Lakini ukasoma kwa uangalifu sana Yoshua sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka 4, ukasoma kwa uangalifu si juu juu, utapata ya kwamba Mungu anasema kwa maneno mengine ya kwamba tayari nimeshashinda Wakanani, nimeshinda kwa niaba yako, basi wewe ni kusonga tu mbele na kuteka nchi ile.
It says, Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give you them. To the Israelites, I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert to the Lebanon and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country, to the Mediterranean Sea in the west.
Mstari huo wa Yoshua inasema, mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa basi wewe na watu wote hawa jiandaeni kuvuka mto Yordani kuingia nchi nitakayowapa Waisraeli hivi karibuni. Kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga, nimewapa, tayari nimewapa, kama vile nilivyomwahidi Musa. Nchi yenu itaenea kuanzia jangwa hili hadi Lebanoni, tena kuanzia mto mkubwa wa Frati, yani nchi yote ya Wahiti, hadi bahari ile kubwa iliyo upande wa magharibi.
God had already given them the land of Canaan, and he told them to go in and fight the battle I have already won and possess it. God had made everything ready for Israel to win. So how easy was it to conquer Canaan with faith? Wouldn't it be an easy thing?
Mungu tayari alishapeana nchi ya Kanaani kwao tayari. Ndio maana nawaambia hivi, basi ondokeni mwende mpigane vita ambavyo mimi tayari nimeshashinda, kisha mmiliki nchi ile. Mungu hapa anaonyesha ya kwamba alishafanya maandalizi yote kwa ajili ya Waisraeli ili wapate ushindi. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana waweze kuteka nchi ya Kanaani. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kwa imani si ilikuwa ni kazi rahisi sana.
Si ndio? Already God won all the battles already.
Mungu alishashinda vita vyote tayari.
Only go, come across the river and go and get possessions in Canaan.
Kuvuka mto kwenda kupata nchi ya Kanaani jambo rahisi.
Very easy thing. I think so. How about you?
Nawazia, sijui wewe unawaziaje?
Very difficult, even though God won all things for you.
Mungu ashakushindia vita vyote, itabaki bado ngumu?
It's very easy.
Si ni rahisi?
Already God did it.
Mungu ameshafanya.
Already God make it.
Mungu ameshashinda.
Very easy.
Jambo rahisi sana.
In the same way, we must understand that our life of faith is also a matter of fighting battles that Jesus has already won.
Kwa namna ile ile lazima na tuelewe ya kwamba na maisha yetu ya imani pia ni kama kusema kupigana vita ambavyo Yesu Kristo tayari alishashinda.
Though we were trampled by sin and transgressions, crushed under poverty and curses, enslaved to death and failing in all things as our souls were ruined, our Lord took up the cross and his body broken, shed his blood, and fought the devil alone.
Hata kama mbeleni tulikanyagwa kanyagwa na dhambi na makosa yetu, tukapondwa pondwa katika umasikini na laana, tukafanywa kuwa watumwa wa kifo na tukakosa kufanikiwa katika mambo mengi, katika nafsi zetu tukaangamia, tukaharibika. Lakini tukumbuke Bwana wetu alibeba msalaba, mwili wake ukavunjika, ukaumizwa, akamwaga damu yake yote, na vita hivi vyote alipigana dhidi ya Ibilisi akiwa peke yake.
He disarmed the devil, conquered him, and then said, "You Let your souls prosper. Let all go well with you. Be strong and live a life of overflowing blessings. I had already won.
Na kwa kufanya vile alimnyang'anya shetani na ibilisi silaha zake zote, akamtawala, akamweka chini. Baada ya kumaliza ile kazi, ndipo anatuambia na nyinyi sasa nafsi zenyu sasa zifanikiwe. Ondokeni sasa, musonge mbele, mufanikiwe, mujipe nguvu na muishi maisha ya baraka zinazomiminika, kwa sababu tayari nimeshashinda vita.
Jesus, as he hung on the cross, left the seven final sayings on the cross. The sixth one was, "It is finished." In Greek, this is tetelestai.
Ndio maana Yesu alipoangikwa msalabani alinena maneno saba ya mwisho, na neno la sita ilikuwa ni kusema yote yamekwisha, na Kigiriki ukitafsiri ni tetelestai.
Tetelestai, the word was commonly used in daily commerce at that time. It was a phrase people often said in the marketplace. When someone paid the full price for an item, they would take the item and say, "Here's the money. The bill is settled, right? I'm taking this item. Oh, yes, yes, go ahead." That's how it went.
Neno hili tetelestai lilitumika sana katika biashara za kila siku nyakati zile. Ilikuwa ni neno ambalo watu walitumia mara mingi sana sana sokoni. Kwa mfano, wakati mtu alienda kununua bidhaa fulani na kisha amelipa pesa zote, bei yote kamili amelipa, imekwisha. Sasa anataka achukue ile bidhaa baada ya kulipa pesa zote, pale ndipo anasema basi ndio hizo pesa zote, nimemaliza gharama yote, si ndio? Naweza chukua bidhaa hii? Kisha yule anamwambia ndio, chukua na uende zako. Hivyo ndivyo ilifanyika.
Tetelestai means I have paid it in full. When someone paid for goods at the market, the seller would write tetelestai on the receipt.
Tetelestai basi ilimaanisha nimelipa gharama yote. Basi kama mtu amelipia bidhaa zote sokoni vile, muuzaji kwenye risiti alikuwa anaandika tetelestai, anaandika pale.
Jesus said tetelestai on the cross to mean that he paid the full price for your sins, sickness, pain, poverty, sorrow, curses, death, and hell. And he purchased forgiveness, salvation, health, joy, gratitude, abundance, blessing into life and heaven.
Amen. Yesu naye pia alisema tetelestai akiwa msalabani, kumaanisha kwamba nimelipa gharama yote ya dhambi zenyu, magonjwa yenyu, uchungu wenu, umaskini wenyu, huzuni zenyu, laana zenyu zote, kifo chenyu, jehanamu, nimelipa gharama yote. Na baada ya kulipa gharama yote, sasa nimewanunulia msamaha, nimewanunulia wokovu, afya, furaha, shukran, utele, baraka, maisha ya milele, na kisha nimewanunulia ufalme wa mbinguni.
Then how much did he pay?
Sasa unafurahia alilipa kiasi gani? Unajua
The Bible says he paid with his blood. He bought it with the blood of Jesus, who is God. He paid with his very life.
Biblia inatuambia ya kwamba alilipa kwa damu yake, na si damu kidogo, damu yake yote. Alilipa kwa damu ya nani? Damu ya Yesu, yaani Mungu mwenyewe. Unaweza imagine Mungu alilipa kwa uzima wake yeye mwenyewe.
1 Corinthians chapter 6, verses 19 to 20 says, "Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price.
Therefore, honor God with your bodies.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 19 na 20 nasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu ambaye mmepewa na Mungu? Nyinyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mumenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
When Jesus shed his blood on the cross, he did not merely bleed. He shed his blood to carry out a tremendous transaction with the enemy, the devil.
Wakati Yesu alimwaga damu yake msalabani, haikuwa tu ni kumwaga tu juu inafaa kumwagwa, hapana. Alimwaga damu yake kwa ajili ya kufanya mabadilishano ya kibiashara ya kiroho, mabadilishano makubwa sana na adui shetani.
He did not leave behind even a single drop of blood, but fully paid the price of sin, curse, death, disease, and sorrow.
Na ndio maana hakubakisha hata tone moja la damu yake, alimwaga yote, kumaanisha alilipa gharama yote ya dhambi, ya laana, ya kifo, ya magonjwa, ya huzuni, ya kila kitu.
And by rising from the grave, he purchases eternal life, salvation, thanksgiving, joy, health, abundance, and happiness. That is why he declared Tetelestai.
Na kule kufufuka kwake kutoka kwa kaburi kulionyesha ya kwamba sasa amenunua uzima wa milele na wokovu na shukran, furaha, uzima na hata afya na utele na furaha yote. Ndio maana alitangaza kwa msalaba akisema, tetelestai, nimelipa yote.
Just as God had already defeated the surrounding Gentile nations for David, and just as he had already defeated 7 Canaanite nations for Joshua, Jesus likewise overcame sin and the curse for us on the cross, and he also conquered death and Hades.
Basi tazama vile tu Mungu tayari alishashinda mataifa ya nje kwa niaba ya Daudi kule mapema, vile vile ameshinda pia mataifa ya Kanani ambayo Yoshua alikuwa aende yashinde, na kwa namna ile ile pia Yesu na yeye ameshinda dhambi tayari, ameshinda laana tayari kwa niaba yetu pale msalabani, na zaidi ya ile ameshashinda pia kifo na kuzimu.
On the cross, the Lord defeated sin, overcame transgression, conquered sickness, curse, and poverty, and triumphed over death. After that, he rose from the grave with the spoils taken from the devil, eternal life, grace, gratitude, success, health, abundance, blessing, and heaven. And now he distributed them to you today through the Holy Spirit.
Na basi nawatangazia leo hii ya kwamba pale msalabani Bwana tayari alishashinda dhambi, alishinda makosa yote, alishinda magonjwa na laana na umasikini, na akapata ushindi mkubwa dhidi ya kifo tayari. Na baada ya pale akafufuka, akainuka kutoka kwa wafu kule kaburini. Na alipoinuka hakuinuka mikono mitupu, alikuja na mateka yaliyochukuliwa kutoka vitani dhidi ya Ibilisi. Mateka gani yale? Alikuja na uzima wa milele, neema, shukran, mafanikio, afya na utele na baraka, na zaidi ya yote ufalme wa mbinguni. Na kwa sasa nawatangazia ya kwamba na yeye anazisambaza kwetu sisi siku ya leo, na anasambaza kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani yako.
Conclusion.
Hebu nitamatishe.
When I prepared my sermon last week,
Niliandaa mahubiri Jumapili iliyopita,
on Friday and Saturday, I prepared so much volume, so much volume.
Friday na Jumamosi. Nimeandaa mahubiri mengi mengi kubwa sana.
Then I'm now going to divide in two.
Sasa juu ilikuwa mingi, sasa nimegawa mara mbili.
And then the God who makes us win Wherever we go, part 1, and the next Sunday, part 2.
Ndio maana leo hii ni Mungu atufanyaye kushinda popote tunapokwenda, awamu ya kwanza, na kisha Jumapili ijayo Mungu atufanyaye kushinda popote tunapokwenda, awamu ya pili.
When everything you do fails because of curses, when you are poor, naked, and hungry, the Lord speaks, do not worry, I have already accomplished it. Tetelestai.
Wakati unapata kila kitu kimeanguka kwa sababu ya laana, ama pengine uko maskini, pengine uko uchi, pengine uko na njaa, jua Bwana anakuambia ya kwamba usiwe na wasiwasi kwa sababu nimeshatimiza yote. Anakuambia tetelestai.
Can you now hear the voice of Jesus Christ on cross?
Sijui kama unasikia sauti ya Yesu Kristo msalabani.
Now he's in here say, Tetelestai.
Hapo msalabani anakuambia tetelestai,
I have paid all for you.
nimelipa gharama yote kwa niaba yako.
I hope you should listen this voice of Jesus on cross.
Natumai utasikia sauti hiyo ya Yesu Kristo.
The words he spoke as he shed his blood on cross, he still speaks them to us now. Tetelestai, I have already paid the full price for your curse, poverty, failure, and suffering.
Hebu nirudie tena neno ambalo Yesu alisema alipomwaga damu yake msalabani. Alisema kwa namna hii ya kusema tetelestai, tayari nimelipa gharama yote ya laana, umasikini, kukosa kufanikiwa na mateso yote, nimelipa gharama yote.
Receive this by faith. Hold firmly to the cross, and I hope you go forth overcoming every day.
Basi nakuhimiza, shika hiyo kwa imani na ushike kabisa kwa udhabiti msalaba huu, na natumai utasonga mbele ukishinda kila siku ya maisha yako.
If you receive this by faith, it becomes yours. If you don't receive it, it does not become yours.
Ukaipokea kwa imani itakuwa ni yako, usipoipokea hakitakuwa chako.
When Jesus shed his blood on the cross and rose again, he did not rise empty-handed. He rose with a bundle of gifts to give you. And when you believe in Jesus as your Savior, he says, take this gift.
Wakati Yesu alimwaga damu yake msalabani na kisha kafufuka tena, hakufufuka mikono mitupu, alifufuka na kifurushi kilichojaa zawadi, na si zawadi za mwingine, zako wewe. Na ukamwamini Yesu kama mwokozi wako, basi ni kama Yesu anakuambia chukua zawadi hizi.
Suppose you ask, Lord, what is this? He replies as follows.
Pengine unaweza changanyikiwa na umuulize, na Bwana, hizi ni nini unanipa? Na yeye atakujibu ifuatavyo.
Because you believed in me and were forgiven of sin and transgression through the blood of the cross, I am giving you righteousness and holiness as a gift.
Atakujibu, kwa sababu umeniamini mimi kama mwokozi wako, nimekusamehe dhambi zako na makosa yako kupitia damu iliyomwagika msalabani, ndio maana nakupa haki na utakatifu kama zawadi.
Inside, there is also a ticket for healing and health, and there is a voucher for freedom from curses and to receive the blessing and property of Abraham.
Na kisha naendelea kukuambia pale ndani ya kifurushi utapata tiketi moja, tiketi ya uponyaji na afya, na kisha utapata pia vocha ya uhuru kutokana na laana, na utapokea baraka na mafanikio za Abrahamu.
There is even a ticket that gives you access to resurrection, eternal life, and heaven.
Na zaidi ya hiyo utapata pale tiketi ambayo itakuwezesha kuingia katika ufufuo, uzima wa milele na hatimaye katika ufalme wa mbinguni.
Take it and use it for the rest of your life.
Na kisha tamalizia kwa kukuambia basi ichukue na uitumie hadi mwisho ya maisha yako.
But if you say, no, I don't want it, where in the world is anything free like that? I can't believe it that.
Then for such a person, the power and blessing of the Lord's cross have no effect.
Lakini kuna wengine hata Yesu akawaambia vile wanarudisha vingine na hawajui. Wanaambia Yesu, hapana, sitaki hicho unanipa, kwa sababu huku duniani sijaiona kitu cha bure. Vitu vya bure ni hatari sana, mimi siamini. Mtu aina hiyo ni mtu ambaye nguvu za msalaba na baraka za msalaba hazina kazi zozote ndani yake, hazitaleta athari yoyote ndani yake.
Life is an unending battle, but our battle is one that Jesus already won on the cross at Calvary by shedding his blood, overcoming the curses of the enemy, sin, sorrow, poverty, despair, and death.
Lakini imetupasa tujue na sisi ya kwamba maisha yetu ni kama vita visivyo na mwisho. Lakini kila vita ambayo tuko ndani yake maishani ni vita ambavyo Yesu tayari alishashinda pale Kalvari msalabani, alishinda kwa kumwaga damu yake. Na kwa hivyo kwa kufanya vile alishashinda laana zote za adui, alishinda dhambi zote, huzuni, umasikini, kukata tamaa, na akashinda hata na kifo.
Believe this, and like David, I bless you in the name of our Lord Jesus Christ to be someone who wins wherever you go and whatever you do.
Basi nataka uamini hiyo na uishike kama vile Daudi. Basi ubarikiwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba utafanyika mtu ambaye anashinda popote uendapo na kwa chochote ufanyacho. Amen.
And we will meet again Jumapili ijayo with the same sermon title.
Hadi tupatane Jumapili ijayo, tutarudi na mahubiri haya haya.
Okay, now we conclude today's sermon.
Tumemaliza mahubiri ya leo.
Okay, I request everyone to stand up.
Naomba kila mmoja asimame tafadhali.